Karibu mpenzi mtazamaji katika mfululizo wa vipindi vya Wiki ya Ubunifu Kitaifa vinavyofanyika katika Uwanja wa Jamhuri hapa jijini Dodoma. Naitwa Pascal Mayalla, karibuni. Wiki ya Ubunifu Kitaifa ni vipindi ambavyo vitaonyesha kazi kubwa nzuri ya ubunifu inayofanywa na taasisi mbalimbali za ubunifu Tanzania, taasisi za mafunzo na ubunifu binafsi. Wiki hii imeandaliwa na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, na mbele yangu na maofisa wawili wa wizara tukiongozwa na ofisa habari mkuu wa wizara, alafu wameandamana na mkurugenzi. Wao watatueleza kidogo kuhusu wiki hii, alafu tutakwenda sasa kutembelea baadhi ya mabanda muone nini wametuletea.
Asante sana. Ninaitwa Sylvia Lupembe, ni mkuu wa mawasiliano serikalini katika Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kuwakaribisha sana wananchi wote Tanzania nzima na kipekee zaidi wale wa Dodoma waweze kufika katika maonesho haya ambayo yanaendeshwa katika Wiki ya Ubunifu Kitaifa. Naomba niseme kwamba hii imekuwa ni mwendelezo wa maonesho ambayo yanakuwa yanafanyika kila mwaka kuhusiana na masuala ya ubunifu, sayansi na teknolojia. Na mwaka huu tumekuja kitofauti kidogo kwa sababu miaka yote huwa tunafanya kama kilele cha mashindano ya ubunifu. Lakini mwaka huu 2023 tumesema hapana kushindana. Tuoneshe tumetoka wapi, tumefika wapi na ule ubunifu ambao tumekuwa tukiuibua kila mwaka. Hapa katika maonyesho haya mwaka 2023, wiki hii inayoendeshwa ni kilele cha wiki ya ubunifu ambayo imeendeshwa nchi nzima katika mikoa takriban 16 na sasa tumekutana hapa kitaifa. Leo na ama kuanzia jana katika hii wiki yote tuna taasisi zaidi ya 86 ambao ziko hapa na wabunifu zaidi ya 25 ambao wako katika uwanja huu, kikubwa kuonyesha ubunifu wao. Na zaidi sana tuna wabunifu kutoka Afrika Kusini ambao wameona kazi nzuri inayofanyika hapa Tanzania ya kuibua, kuendeleza wabunifu ambao itaelezwa zaidi na mkurugenzi ambaye atajitambulisha kutoka Wizara ya Elimu anayeshughulikia masuala hayo ya sayansi, teknolojia na ubunifu. Lakini kwetu ni fahari kwamba maonesho haya sasa yamekuwa sio tu ya kitaifa bali ni ya kimataifa. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwakaribisha sana PPR, lakini wananchi wote wa Dodoma waje kuona ubunifu wa Watanzania, waone teknolojia zilizobuniwa na Watanzania kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Na kama kauli mbiu yetu inavyosema mwaka huu ni ubunifu kwa uchumi shindani. Ni lazima tuwe wabunifu, tutumie teknolojia zetu, tutransfer teknolojia zingine, tuzitumie kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Karibuni wana Dodoma, karibuni wa Tanzania. Sasa zaidi juu ya malengo ya wiki hii, juu ya malengo ya mashindano kama nilivyoeleza hapo awali, juu ya kazi ambayo imeshafanyika ya kuendeleza wanasayansi, naomba nimkaribishe Profesa Kipanyula ambaye yeye ni mkurugenzi wa sayansi, teknolojia na ubunifu katika Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Karibu Profesa.
Asante. Kama ambavyo nimetambulishwa na jina langu ni Maulilio Kipanyula, ni mkurugenzi wa Sayansi, Teknolojia na Ubunifu. Nianze kwa kuwakaribisheni nyote kwenye maonesho haya ya Wiki ya Ubunifu Kitaifa kwa mwaka 2023. Nitoe historia fupi ya maonesho haya. Maonesho haya yalianza mwaka 2019 na wakati huo tulianza kama mashindano ya kitaifa ya sayansi, teknolojia na ubunifu ambayo kilele chake kilikuwa kinaambatana na maonesho ya ubunifu na teknolojia. Baada ya hapo tuliamua sasa tualike na taasisi nyingine zinazofanya shughuli za utafiti, ubunifu na uendelezaji wa teknolojia. Na mwaka huu sasa ni mwendelezo wa hizo jitihada. Huu ni mwaka wa 5 na tunaona maendeleo makubwa hasa katika kuibua, kutambua na kuendeleza teknolojia. Na hilo ndio lengo kubwa la wiki hii ya ubunifu. Wiki ya ubunifu inatumika kama jukwaa ambalo linawaleta pamoja watafiti, wabunifu na wazalishaji wa teknolojia na watumiaji ili waweze kuongea na kuona namna ambavyo wanaweza kufanya kazi pamoja. Na kubwa mwaka huu wiki yetu imekuwa na mambo matatu makubwa. La kwanza ilikuwa ni maadhimisho katika ngazi ya halmashauri na mikoa.
Kama ambavyo mwenzangu ametangulia kusema, mikoa 16 imefanya maadhimisho haya. Na maadhimisho katika ngazi ya mikoa na halmashauri yalihusisha mijadala na maonesho ya teknolojia mbalimbali na ubunifu mbalimbali ambao umezalishwa katika ngazi mbalimbali za jamii. Shughuli ya pili ni maonesho ambayo haya tunayashuhudia, na hapa tuna mabanda zaidi ya 160 ambayo yote yanaonyesha teknolojia na bunifu mbalimbali. Jambo jingine ambalo limefanyika ndani ya wiki hii, tumekuwa na siku maalum kwa baadhi ya taasisi zetu. Na kwa kuanza mwaka huu tumeanza na taasisi mbili, VETA ambao siku yao ni leo, na wanaonesha bidhaa zao, wanaonyesha shughuli za kutoa mafunzo, na kuna hata shindano hapa linaendelea ambapo tunajaribu kuangalia maarifa ambayo vijana wameyapata kupitia mafunzo. Tarehe 27 kutakuwa ni siku maalum kwa ajili ya Tume ya Nguvu za Atomiki Tanzania ambayo imezoeleka kwa jina la TAEC. Hii iko Arusha. Na jambo kubwa ambalo tunataka kufanya siku hiyo ni kuonyesha uwezo wetu kama nchi, namna ambavyo tunatumia teknolojia ya nyuklia. Na lengo letu kubwa ni matumizi salama ya teknolojia ya nyuklia. Na teknolojia hii inatumika kwenye kutibu magonjwa kama saratani, kwenye utafiti wa mazao mbalimbali na kadhalika. Kwa hiyo tunataka waonyeshe uwezo wao. Lingine sasa ni wadau mbalimbali kukutana na kujadili masuala ya kisera, kujadili miongozo mbalimbali inahusiana na sayansi, teknolojia na ubunifu. Na lengo kuu tunataka tulete hamasa, tujenge hamasa katika jamii. Jamii itambue kwamba sayansi, teknolojia na ubunifu ni nyenzo muhimu tunapozungumzia uchumi wa viwanda. Hakuna nchi yote duniani iliyowahi kuendelea kwa kuacha nyuma sayansi, teknolojia na ubunifu. Na mimi namshukuru sana Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kumwezesha waziri wetu Profesa Adolf Mkenda kuweza kufanya mambo haya. Msukumo huu kwa pamoja unaifanya sasa jamii ijue kwamba sayansi, teknolojia na ubunifu ni muhimu tunapofanya shughuli zetu za kijamii na shughuli za kiuchumi. Na hii itatuwezesha sasa, kama ambavyo kauli mbiu yetu inasema, tuweze kushindana kimataifa katika biashara, katika masuala ya viwanda. Hatuwezi kushindana kama uwezo wetu wa teknolojia uko nyuma.
Asante sana Profesa. Wapenzi watazamaji, kama mlivyosikia mambo ambayo ameyasema Profesa, na kiukweli, amini usiamini, nchi zote duniani zilizopata maendeleo, hakuna nchi inaweza kupata maendeleo ya kweli bila kufanya mapinduzi ya kiteknolojia na bila ubunifu wa wananchi wake. Sisi Tanzania karibu kila kitu tunachokitumia kimebuniwa na wenzetu wa huko nje, lakini kumbe Watanzania wana uwezo wa kubuni vitu vitakavyotuletea maendeleo. Kiukweli Profesa, mimi pia kwa niaba yangu kama Pascal Mayalla na kwa niaba ya kipindi changu natoa pongezi kwenu nyinyi na pongezi za dhati kwako Profesa Adolf Mkenda. Uprofesa wako katika hii Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia unaanza kuonekana kwa Tanzania kutengeneza wabunifu wetu waje walikomboe taifa letu. Kama mlivyosikia profesa akisema kwamba leo ni siku ya VETA, sasa naondoa moja kwa moja na kuwapeleka kwenye banda la VETA. Tushuhudie kidogo hiyo siku ya VETA ina nini na VETA wanatuletea nini. Karibuni. Niko mbele ya banda la VETA na ofisa wa VETA atatutambulisha jina na kutueleza kidogo kwenye hii wiki ya ubunifu VETA wametuletea nini.
Mimi naitwa Sita Peter, ni meneja uhusiano wa Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA. VETA kwenye hii wiki ya ubunifu tuna mambo mengi. Kama mnavyofahamu kwamba VETA ni familia ya wabunifu. Lakini pia kama mnavyofahamu kwamba VETA ni mahala pa watu wenye ujuzi, watu mahiri. Kwenye wiki hii tunaonesha ubunifu wa aina mbalimbali. Lakini kwa siku ya leo ni siku maalum kwa ajili ya VETA, tunaita VETA Day. Kwa maana ya kwamba kwenye wiki ya ubunifu tumepewa siku maalum ya kutangaza fursa mbalimbali zilizopo VETA, ubunifu tuliokuwa nao na umahiri wa wanafunzi wetu. Kwa maana hiyo, kwa siku ya leo tuna mambo makubwa manne. Jambo la kwanza, tuna maonesho ya ubunifu wa aina mbalimbali ambao unafanywa na walimu na wanafunzi wetu. Lakini jambo la pili, tuna mashindano ya umahiri. Wanafunzi wetu wanashindana kuonesha ni kwa namna gani wameiva kwenye fani zao. Tuna fani ya umeme, tuna fani ya elektroniki, Tuna uashi na tuna masuala ya urembo. Kwa hiyo wanafunzi wetu wanashindana kuonesha ni kwa namna gani wameiva kwenye fani zao. Lakini eneo la pili, eneo lingine tuna wahitimu wetu ambao wanaonesha kazi zao. Wamejiajiri baada ya kuhitimu mafunzo na wana kazi nzuri kabisa, mtakwenda kujionea kazi za aina mbalimbali. Tuna hata wanafunzi ambao kwenye fani ambazo watu wengi wamezoea kudhani kwamba labda ni za jinsi fulani tu, pengine ni za wanaume tu, lakini kuna jinsia ya kike wanafanya vizuri sana na wanaonesha bidhaa zao kwenye fani husika. Lakini pia jioni ya leo tutakuwa na mdahalo. Mdahalo utazungumza kuhusu namna gani VETA inachangia kwenye masuala ya kuendeleza ubunifu, lakini pia namna gani VETA inachangia kwenye kuchagiza uchumi wa nchi. Tutakuwa na mdahalo jioni kwa njia ya Clubhouse na utaendeshwa na wataalamu wetu pamoja na wadau wetu.
Asante sana. Basi mpenzi mtazamaji, kwa hizi siku 5 mfululizo kupitia vituo vya televisheni vya TBC, ITV, Star TV, Channel 10 na Azam TV, kila siku takuwa na kipindi cha Wiki ya Ubunifu kutoka uwanja huu wa Jamhuri hapa jijini Dodoma. Wapenzi watazamaji, na baada ya kuzungumza na ofisa habari na ofisa uhusiano mkuu wa VETA Bwana Sita Peter, tunaye kaimu mkurugenzi mkuu wa VETA Bwana Felix Staki. Hebu Bwana Felix Staki tueleze kidogo. Nimeona VETA mmeshiriki kwa nguvu mno. Nini kimesababisha VETA mshiriki kwa nguvu namna hii kwenye maonyesho ya wiki ya ubunifu?
Kwanza nashukuru sana kwa kututembelea kwenye banda letu na kuona jinsi tunavyojiandaa kushiriki kwenye wiki ya ubunifu, na tumejiandaa vizuri kushiriki wiki hii ya ubunifu. Ni eneo letu sisi, tunaandaa mafundi stadi ambao ndani ya mafunzo yao ya ufundi stadi tunawajengea uwezo wa kubuni vifaa mbalimbali. Lengo mahususi ni kuwawezesha kuchangia katika uchumi wa nchi yetu. VETA itakuwepo kwenye wiki ya ubunifu kwa siku zote tano, kuanzia jana tulikuwepo, leo tutakuwepo mpaka Ijumaa. Kwenye banda hili tumefanya mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza, watakutana na shughuli mbalimbali zinazofanywa na walimu na wanafunzi wetu zinazohusiana na ufundi stadi, lakini ndani yake zina element ya ubunifu, lakini mwisho wa siku zinalenga kuwajengea uwezo wa kuchangia kwenye uchumi wa taifa letu. Lakini tumeandaa pia mashindano ya umahiri ambayo yatahusisha wanafunzi wetu wanafanya shughuli mbalimbali za ubunifu na kushindana kwenye umahiri katika fani za elektroniki, umeme, uashi na fani nyingine mbalimbali. Lakini mwisho wa siku kwenye kuchangia kwenye uchumi wa nchi yetu. Lakini pia tumeandaa kuonyesha shughuli mbalimbali ambazo zinafanywa na VETA, ikiwa ni mafunzo ya ufundi stadi kwa vijana wetu, lakini pia wanazozifanya walimu wetu kubuni vitu mbalimbali. Lakini pia tutaona shughuli ambazo zimefanywa na wahitimu wetu. Tunao wahitimu mbalimbali wa fani mbalimbali, ukija hapa nje utazikuta wamefanya maonyesho ya bidhaa ambazo wametengeneza kwa ubunifu na kwa umahiri mkubwa, watajionea na hata ukitaka kununua unaweza kununua pia kwenda kuitumia.
Watazamaji, hapa niko mbele ya hili banda la VETA. Mnaweza mkaona kazi nzuri ya ubunifu wa wanafunzi wa VETA. Hapa kuna kitu tunakiona, hapa kuna kitu tunakiona, pale kuna kitu tunakiona. Sasa kwa vile muda hauturuhusu kuzungumza na kila mtu na kuonyesha kila kitu, hebu tusikie kwa dakika moja tu. Unataja jina, unasema hiki ni nini, VETA imekusaidiaje?
Asante sana mpenzi mtangazaji, ni kwamba jina langu mimi naitwa Mwalimu Edward Elias. Tumekuja hapa kwenye wiki ya ubunifu. Tuna kifaa chetu ambacho ni mfumo wa umeme wa jua. Mfumo huu uko automatic, ni sola ambayo inajigeuza yenyewe. Asubuhi inakuwa mashariki, mchana inakuwa iko katikati, halafu jioni inakuwa magharibi. Kwa hiyo inatembea yenyewe automatic kuhakikisha kwamba betri hizi zinafanya kazi na zinachajiwa masaa yote. Ni mfumo wa kisasa kabisa, automatic control system.
Watazamaji, hapa mbele yangu mnaweza mkaona kuna majiko. Nadhani haya ndio majiko banifu yanayoitwa ya kisasa, na kuna wadada mbele yangu. Watu wameshazoea mambo ya chuma chuma hizi, lazima ukute wa baba au wa kaka, lakini hapa sasa kuna wadada. Dada, jitambulishe, utuambie wewe ni mwana mama, ni mwanamke na mrembo, wapi na wapi na machuma chuma haya?
Kwa majina naitwa Paulina Chuma na mwenzangu Hilda Mwajombe. Sisi ni wahitimu wa VETA kwenye kozi ya Industrial Welding.
Baada ya kuhitimu, tumefungua ofisi yetu na hizi ndo kazi zetu tunazifanya. Kama hapa tuna sufuria kubwa, kubwa ambazo zinatumika kwenye mataasisi, zinatumia bati la Stanley, zinakuja sambamba na jiko lake ambalo linakuwa linatumia gesi, mkaa, makaa ya mawe au kuni au na umeme. Lakini pia hapa tuna jiko letu hili ambalo hili unaweza ukatumia kupika moja kwa moja ukaoka. Unaweza kutumia kuoka mkate, keki, mbuzi mzima anaingia huku kama hivyo. Lakini pia tunatengeneza vitu tofauti tofauti. Kama hapa nyuma unakiona kitanda cha deka hiki, tuna stendi ya viatu, ya mikoba na kadhalika. Tunatengeneza vitu vingi sana, tumeshindwa kuvileta vyote uwanjani. Asanteni.
Nyinyi kama watoto wa kike, watu wameshazoea kazi za watoto wa kike ni jikoni, kupika, kushona, mitindo, kusuka. Iweje nyinyi mnaingia kwenye makazi ya chuma kama ya kiume haya? Hayawaogopeshi? Na mnawaambia nini wanawake wenzenu?
Kwa jina anaitwa Hilda Mwajombe kama ambavyo kanitambulisha mwenzangu. Nikirejea kwenye swali lako, sisi kama watoto wa kike hatukutaka kutumia hii kwamba sisi ni watoto wa kike hatuwezi kufanya kazi fulani na fulani, hapana. Kwa sababu tukiangalia mfano wa mbele, kiongozi wetu Mama Samia ni mwanamke mwenzetu, lakini anapambana, anaiongoza nchi ambayo kuna wanawake na wanaume pia. Kwa hiyo tukajiongeza kwamba wai sisi tushindwe? Kama wanaume wanafanya kazi wanatumia mikono, miguu na akili, basi na sisi pia tunaweza. Kwa hiyo tumeamua kupambana hapa, kazi tu, kikubwa ni kutafuta hela basi, hamna tena kuombaomba nini, ni kutafuta hela, maisha yaendelee. Asante.
Amesema neno zuri sana. Hawa wadada wa VETA wamenihamasisha, wanakuambia tangu tumepata uhuru Tanzania tumekuwa na rais mwanaume. Alipoingia Mama Samia ndio Watanzania wakafungua macho kwamba kumbe hata mwanamke anaweza kuwa rais. Mabinti wa VETA wanakuambia everything a man can do a woman can do. Yaani kila ambacho anafanya mwanaume mwanamke anaweza. Hii ina maana hata wale dada zetu wengine mnaofanyaga ile biashara fulani ile saa za usiku, huko ni kujiendekeza. Mnaweza mkafanya kitu kingine chochote na bado mkaendesha maisha yenu kwa heshima na kwa nidhamu na taadhima. Kwenye hili banda mnaweza mkaona kazi za ubunifu, vifaa vya mbao na vifaa vya mapambo na viti na meza ya kisasa. Kaka, jitambulishe jina.
Naitwa Rashidi Mahonge, natokea Lushoto, Tanga. Ni mhitimu wa VETA fani ya seremala, fani ambayo inatuwezesha sisi kubuni na kutengeneza vitu mbalimbali kwa kutumia mbao. Mfano hapa tuna hivi ni vibakuli kwa ajili ya sukari, kuwekea sukari. Tuna saa hizi za mbao. VETA imetusaidia sisi kupata fani ambazo fani hizi tunazitumia katika kuboresha maisha yetu. Mfano tunatengeneza vitu mbalimbali tunapata pesa. Pesa hiyo inatusaidia kujikimu kwenye maisha yetu. Mfano tuna viti huku, tuna saa hizi huku. Hii hapa mtu unaweza ukajiuliza hiki ni nini, lakini hii hapa ni meza.
Angalieni hii kazi nzuri ya ubunifu wa vijana wa VETA. Kitu kina unakiona kitu unajiuliza hii ni nini?
Hiki ni nini? Lakini hii hapa ni meza. Meza safi kabisa hiyo.
Du. Bwana safi, hongera sana.
Asante sana, asante sana.
Asante.
Kwa majina naitwa Savio Moses Mapunda, natokea VETA Songea mkoani Ruvuma. Hii hapa tulionayo mbele yetu hapa ni mashine ya utengenezaji wa chakula cha samaki, ambapo itamsaidia mfugaji wa samaki kutengeneza chakula kwa ajili ya samaki wake. Hii mashine ufanyaji wake wa kazi ni baadhi ya vyakula ukishavichanganya ni mixer kama labda unga, dagaa waliosagwa na kadhalika. Ukishawachanganya na kuweka katika mchanganyo uliokuwa laini, unatumia kuweka hapa. Pia kuna endo hapa ya kuoperate hii mashine ambayo ukishaioperate hiki chakula kitasaidia, kitapita hapa na kuja hapa katika sehemu ya kutokea. Pia kuna kisu hapa ambacho kitasaidia wakati wa kuzungusha hiki chakula kitoke mfumo wa tambi ambacho kitakatwakatwa.
Sasa mpenzi mtazamaji, tutakaporudi jioni tutarudi kwenye banda la VETA. Sasa hivi twende kwenye hayo mashindano ya ubunifu.
Mimi naitwa Ana Nyoni, natokea VETA makao makuu. Katika haya mashindano ya umahiri, mimi ni jaji mkuu. Tuna majaji 6 na mimi ni wa 7. Hapa ni eneo la ususi na urembo, na tuna washiriki 4 ambao wanashiriki katika mashindano haya ya umahiri. Wamepewa kazi ya kufanya.
Na hii kazi ni ya masaa 3. Ni kazi ya kumsuka mteja aina ya nywele inaitwa knotless. Maana yake ni kwamba nywele ambayo haina kifundo. Kwa hiyo washiriki wako wanne, wanawasuka watu wanne, na mwisho wa siku tutapata mshindi wa kwanza, wa pili na watatu. Hapa tuko ni washiriki wa fani ya umeme. Wao wako wanne, wamepewa kazi na kazi hiyo watatakiwa kujenga circuit. Wamepewa swali kama unavyowaona. Kwa mafundi kuchora ni muhimu sana, yaani ukamilishaji wa kitu unaanzia kwenye uchoraji. Kwa hiyo wanaanza na uchoraji, alafu baadaye tutawaona watakuja watatutengenezea circuit na tutaitesti tuone kama ni kweli inapitisha umeme, ni kweli inafanya kazi au haifanyi kazi. Hapa tuna washiriki wa electronics, wao wako watano, na wao pia wana kazi ya kujenga circuit. Kuna taa watapewa, na hizo taa tutatakiwa tuzione zinawaka. Kwa hiyo kama nilivyosema mwanzo, katika ufundi swala la mchoro ni kitu cha kwanza kabisa kabla hujaanza kazi yoyote. Kwa hiyo hapa wanaanza na michoro, alafu baadaye tutawaona wanakuja kujenga hiyo circuit na tutaitesti, tutaona taa zinawaka. Na hapa kama unavyoona ni wajenzi, mafundi uwashi. Wao na wenyewe pia wamepewa kazi ya kufanya, wanajenga kuta. Kwa hiyo kutokana na hizo kuta tutawapima, kuna vitu tutawaangalia, tutawapima ili kuona kama wana umahiri au, na hapo pia tutapata washindi watatu. Tutapata mshindi wa kwanza, wa pili na watatu. Wamepewa kazi ya kujenga ukuta, nadhani ni kozi 4, na ukuta wa urefu wa mita 2.5. Kwa hiyo mwisho wa siku tutakuja kukuta hapa ukuta umesimama, na tutapima kwa vipimio vyetu kuona kama kuta zimenyoka na vipimo vingine ambavyo wa majaji tutakuwa navyo.
Watazamaji, kiukweli muda leo unakimbia. Kipindi cha washindi wakitangazwa tutawaletea kesho, lakini kipindi cha leo sio vibaya mkiwajua washindani wanaoshindana. Na hapa kuna wadada. Dada, sogea mbele kidogo tu, tajie jina lako, umetoka VETA gani,
Naitwa Happiness Cosmas Mpanda, natokea chuo cha VETA Dodoma.
Kwa jina naitwa Gladness Malaki, natokea High School Vocational Training Center.
iko wapi?
Iko Uhindini karibu na geti la TBC.
Hapa Dodoma. Asante sana.
Naitwa Esther Leons kutoka VETA Shinyanga.
Wa mwisho katika wasusi ni huyu dada unaitwa.
Alice Jonathan, natokea chuo cha ususi na urembo High School.
Ila pia kimoja ambacho watazamaji mmeweza kuona, hawa wanaowasuka nao pia ni warembo. Wangeamua kushiriki kwenye urembo nao wangeshinda. Ni warembo lakini wameamua kuwa wasusi. Jamani, hili ni somo kwa nyinyi wanawake wengine, wasichana ambao ni warembo. Msiringie urembo, tufanye kitu cha ziada zaidi ya urembo wako. Kwenye upande wa hizi circuit, napata majina yao.
Kwa majina naitwa Joseph Lineus Luswela, kutokea VTC Songea, Ruvuma.
Unatoka VETA wapi? Hapo umetengeneza circuit ya nini?
Hii hapa ni socket ya taa ambayo inaonyesha mwongozo, ambayo tuna taa ya blue, tuna taa ya njano na taa nyekundu.
Kwa jina naitwa Baraka Charles Mwaisika, nimetokea VETA Kihonda Morogoro.
Bwana, hii VETA kwenye mambo ya umeme sio mchezo, mpaka kuna wanawake hapa. Dada, wewe jina unaitwa nani na imekuwaje mwanamke uko kwenye umeme useme VETA imekusaidia jina hapa umefanya nini?
Kwa majina naitwa Happiness Magai Nyamwelo, ni mwanafunzi wa VETA Dodoma. VETA imenifundisha na imeniimarisha kuwa fundi bora. Imenifundisha mambo mbalimbali kuhusu maisha, uchumi na pia imenifundisha ufundi. Mimi ni fundi wa umeme, ninaweza kufanya installation mbalimbali katika three phase na single phase pia.
Wa jamani, mimi namuombea Mungu dada ashinde. Akishinda dada itakuwa aibu kwa makaka hapa. Kaka samani, jina unaitwa nani, umetoka VETA gani na VETA imekusaidiaje na hapa umefanya nini?
Kwa jina naitwa Eliasi Eliasi, natoka Don Bosco, Dodoma. Mimi VETA imenisaidia kugundua, kujua kuinstall umeme kwenye nyumba za watu na vitu vingine vinavyohusiana na umeme. Imenisaidia kuwa fundi mzuri.
Sasa jamani, sehemu ya mwisho ni ya waashi, na kuna mwashi hapa atanitambulisha jina alafu atuambie VETA gani na VETA imemsaidiaje.
Kwa majina naitwa Kelvin Harold Tete. Nipo VETA ya Don Bosco karibu na chuo cha mipango. Mimi VETA imenisaidia kuwa fundi bora na uwezo wa kujenga vizuri, na pia napata elimu tofauti na kuwa tofauti na mafundi wa mtaani. Yeah.
Naitwa Mustafa Mfaume, natoka VETA Lindi. VETA imenisaidia katika kunipa ujuzi. Kwa kifupi, kwa sasa hivi najivunia kupitia VETA naweza nikajituma mwenyewe kutafuta shughuli ndogo ndogo nikafanya ikaniingizia kipato. Kwa hiyo nashukuru sana kwa kupitia VETA nimeelimika na nimejifunza ujuzi ambao sikuwa nao kabla sijaingia VETA.
Kwa jina naitwa Arnold Brighton Mterani, natoka VETA Kagera. VETA imenisaidia kupata ujuzi na ujuzi huu tunautumia katika kupata ajira mtaani au kuajiriwa au kujiajiri. Ndo kazi ya VETA iliyonisaidia. Asanteni sana VETA.
Kwa majina naitwa Innocent Jingu, nimetokea VETA Tanga. Na VETA kama VETA imenisaidia kuwa fundi au mjenzi wa majengo kama tunavyoona hapa. Naishukuru sana VETA.
Ofisa wa mwisho kuzungumza naye VETA ni mmoja wa maofisa mawasiliano wa VETA, atanitambulisha jina na kutuambia sasa hapa kimebaki nini.
Naitwa Dora Tesha, ni afisa uhusiano wa VETA, na baada ya zoezi hili ambalo walikuwa wanafanya wanafunzi ambalo ni mashindano ya umahiri wa ujuzi walionao kwenye fani mbalimbali, kitakachofuata baada ya hapa ni kuwatunuku zawadi wale washindi. Kutakuwa na mshindi wa kwanza, wa pili na watatu, lakini pia na yule ambaye hatashinda atapewa cheti cha ushiriki.
Basi wapenzi watazamaji, na kwa kauli hiyo ya Dora tunafikia mwisho wa kipindi hiki cha siku ya kwanza ya siku ya ubunifu. Vipindi vinaendelea kwa muda wa siku 5 mpaka siku ya Ijumaa. Kutokea kwenye vipindi hivi nipigie 0754 270 403. Kwa niaba ya cameraman, producer na editor Emmanuel Mwingira, naitwa Pascal Mayalla. Asanteni na kwaheri.